La Yesu. Ni siku nyingine tena nzuri Mungu amependezwa kwayo. Siku ya Alhamisi, asubuhi nzuri kabisa ambayo Mungu amependezwa tuweze kukutana tena kwa ajili ya kujifunza maneno mazuri na maandiko mazuri na somo letu zuri tunaloendelea nalo katika wiki hii linalohusiana na ukombozi wa hatima. Kwa kabla ya mambo yote nataka kwanza tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya ndugu huyu, kwa ajili ya mpendwa huyu. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya saa hii. Ninamwombea mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, kaka huyu, baraka na neema na kibali vikawe juu yake katika jina la Yesu, amen. Basi ninakaribisheni sana sana sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa wewe ambaye umekuwa nami tangu tulianza Jumatatu mpaka leo siku ya Alhamisi. Kwa hiyo nikupongeze na ninakuzidi kukuombea. Somo letu zuri sana linalohusiana na mambo ya ukombozi, usipitwe kwalo. Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa na mazito ambayo atakwenda kujenga maisha yako yote. Basi leo tunaendelea na somo letu linalosema mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Siku ya Jumanne tulijifunza jambo la pili ambalo lilikuwa linasema kwamba unapokuwa umefanikiwa jambo siku ile ya Jumatatu tulijifunza kwamba kuna watu wanashughulika na maisha yako kuliko mwenyewe unavyoshughulikia. Tukaona siku ya Jumanne tukaona jambo lingine pale kwamba kuna watu kwamba unapokuwa umefanikiwa hapo unaongeza maadui. Kwa leo siku ya Alhamisi nitataka tukaona jambo moja katika somo letu hilo. Unaweza ukaandika somo lingine, jambo lingine tunalojifunza, unaweza ukaandika kwamba hakuna laana yoyote itakayompata mtu wa Mungu. Jambo lingine katika somo letu tunalojifunza, jambo lingine tunalojifunza katika somo letu kwamba hakuna laana yoyote itakayompata mtu wa Mungu. Ni jambo la tatu tunalojifunza katika somo letu linalosema mafanikio yako hayawafurahishi wengine. Kwa hiyo jambo la tatu tunalojifunza, unaweza ukaandika kwamba hakuna laana yoyote itakayompata mtu wa Mungu. Andika kitabu cha Hesabu 23 na mstari wa 23, na utaandika Zaburi ya 41 na mstari wa 6. Andika Hesabu 23 na mstari wa 23, na andika pia kitabu cha Zaburi ya 41 na mstari wa 6. Nitakwenda kusoma hii Zaburi ya 41 na mstari wa 6, alafu tutapitia pia ile Hesabu 23 23. Tasoma katika jina la Yesu kitabu cha Zaburi ya 41 na mstari wa 6. Biblia inasema, adui zangu wanitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Hesabu 23 23. Fungua kitabu chako cha Biblia Hesabu 23 23. Hesabu Biblia 23 23. Biblia inasema kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika somo letu ambalo tunaendelea nalo, ambalo linasema kwamba mafanikio yako wewe hayawafurahishi wengine. Siku hii ya leo ya Alhamisi tunakwenda kuona kipengele hiki cha tatu kinachosema kwamba hakuna laana yoyote itakayoweza kumpata mtu wa Mungu. Unapoendelea kusoma Hesabu sura ya 22 na sura ya 23, wakati Baraki anatengeneza sasa mipango ya kuwaroga wana wa Israeli kwa sababu ya mafanikio yao. Biblia inasema kwamba alipoitwa Balaamu anaendelea kufanya mambo ya uchawi wake. Alimwambia lete ng'ombe 7 na madhabahu yake 7 itengenezwe pale. Kwa wakati ile madhabahu imetengenezwa na ile sadaka ya ng'ombe 7 wametolewa. Kwa wakati jamaa anaanza kufanya mambo yake ya matunguli, mambo yake ya kiuchawi uchawi, Maanake anataka kuwaloga wana wa Israeli, anataka kuwaloga watu waliobarikiwa. Nakwambia mtu aliyebarikiwa alogeki kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema wewe logeki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamaa anaanza mambo yake ya uganga, wakati ametengeneza madhabahu zake, ameweka madhabahu saba pale, ameweka na ng'ombe saba. Biblia inasema kwamba Balaki amemwambia Balaamu awalani wa Israeli. Sasa wakati Balaki anakwenda kumsikiliza Balaamu, anaanza kusikia baada ya kutamka laana kwa Israeli, anajikuta yule jamaa anaanza kutamka baraka. Hebu acha nikurudishe nyuma kidogo. Hiyo Hesabu 23, Hesabu 23, Hesabu 23 na mstari wake wa 19. Uone sasa Balaki anasema nini? Tutaanzia mstari wa 18 hadi 21. Anasema naye akatunga methali. Huyu ni Balaki, Balaamu. Naye akatunga methali yake akasema, ondoka Balaki usikilize, nisikilize e mwana wa Sipori. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Unaona? Kwa hiyo Balaamu amepewa kazi ya kuwalani wana wa Israeli. Sasa Balaki anaanza kusikia maneno baada ya laana kwa maadui zake, anajikuta maneno yanazidi kumtoka Baraka. Anasema, ni mlanije ambaye Mungu hakumlani? Nitangueje baraka ambayo mtu kashabarikiwa? Jamaa anaendelea kutiririka, nasema Baraka anashangaa. Jamaa anaendelea kutiririka kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, na habari zake zitasemwa mataifa na mataifa. Unaona? Kwa hiyo jambo la tatu tunalojifunza katika somo letu, hakuna laana yoyote inaweza kumpata mtu wa Mungu. Sawa, wewe umefanikiwa sasa, wewe cha kufanya endelea kusimama na Mungu, endelea kuishi maneno ya Mungu, endelea kusimama katika kweli na kwenye sheria za Mungu. Hakuna laana. Wataloga usiku na mchana, wataloga watoto wako, lakini watakapologa, mbingu zitasema wewe haulogeki. Haleluya, haleluya. Wataloga sana, watakuinda sana, watakutafuta sana, lakini Biblia inasema kwamba hakuna uganga wala uchawi. Kwa watakutafuta sana, lakini hawatakupata. Tumesoma Zaburi ya 41 na mstari wa 6, anasema adui zangu wananitaja kwa majina mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Kuna watu wanakutamkia maneno mabaya, kuna watu wanataja maneno mabaya kwenye maisha yako, au ni maadui zako, wanasema atakufa lini, wanatamka laana, wanatamka maneno ya baraka kwako, kwamba huyu apate ajali, kwamba huyu amesoma sana asipate kazi, kwamba huyu binti ni mzuri sana kwa umbo lakini hataolewa. Kuna familia moja wakati tukiwa kwenye maombi, familia moja Bukoba huko Kagera huko, ile familia wamejaliwa ni wana, ile familia ina wanawake watano. Wale wanawake ni wazuri, yani kwa umbo la nje wanaonekana wazuri sana, lakini wote hakuna hata mmoja. Wengine wana miaka 45, wengine 40, wengine 35, yani wana miaka lakini wote hawajaolewa. Tena mmoja ametoka hapa Dar es Salaam mwaka jana tu, mwezi wa 12. Sasa hivi kamia Uganda. Wote hawajaolewa na wamesoma, wana elimu ya kutosha, lakini hakuna hata mmoja ambaye kaolewa. Familia nzima.
Sasa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini inakuwa hivi? Maana kuna watu wanatamka maneno, wanataja maneno mabaya kwamba familia fulani isifanikiwe, familia fulani waendelee kuteseka, familia fulani waendelee kuwa maskini. Kwa hiyo unajikuta wanatamka maneno, wanakunenea mabaya, wanakusemea uovu, lakini hakuna laana itakayokupateni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kusimama na Mungu, endelea kumtazama Mungu, usimwache Mungu. Hata kama unapitia mapito, hata kama kuna watu wanakuwinda, hata kama kuna watu wanawinda kesho yako, wanawinda kesho ya watoto wako, wanainda kesho ya hatima yako, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Imeandikwa, watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watasambaratika kwa jina la Yesu. Nami nawasambaratisha maadui zako kwa jina la Yesu. Nami narudisha laana yao iwarudie wao kwa jina la Yesu. Ninatabiri baraka kwako, ninatabiri utajiri kwako uongezeke maradufu kama ilivyoongezeka kwa Ayubu. Ayubu akaongezewa maradufu. Nami natabiri baraka na kibali, miujiza, fursa zitokee kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hautakuwa kama ulivyo. Wacha waende kwa ganga kienyeji, wacha kwenda huko kwa ganga kienyeji wakusemee mabaya, kusemeleze mabaya. Wacha kuchongea huko kazini mabaya kwamba ufukuzwe kazi. Waambie hautafukuzwa kazi, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu yuko ndani yako. Anasema kwamba mwanangu, ukinitumikia baba yangu atakuheshimu. Yesu hawezi kukubali uaibike. Yesu hawezi kukubali uaibike. Hapana, hawezi kukubali. Kwa lazima ujue kwamba hakuna laana yoyote. Jamaa amehangaika kuwaroga Waisraeli, kuwalani Waisraeli. Ametoa sadaka. Kuna watu wanatoa sadaka. Ndio maana mwishoni nakwambia toa sadaka yako. Wewe una watu hawajui. Sadaka maana yake ni ulinzi, maana yake sadaka ndio inafanya endelee kuzungumza yale maneno unayokuwa umeyaomba, lazima utoe sadaka. Ile sadaka ndio inaambatanisha na maombi yako. Kwa ile sadaka inafanyika kama roho kamili, inakuwa inazungumza yale uliyoyaomba. Ndio maana jamaa aliambiwa alete sadaka, aliambiwa alete ng'ombe saba na madhabahu. Lazima iwepo madhabahu. Na kama unavyojua kazi ya madhabahu, maana yake ni mahali ambapo watu wanakutania, watu wa Mungu wanakutana na Mungu wao au na miungu yao. Kwa lazima utambue haya na ujue kwamba laana yoyote iliyotamkwa kwako haitakupateni kwa jina la Yesu. Methali 19:21 imeandikwa, mna hila mioyoni mwa watu, shauri la Bwana litakalosimama. Mashauri yao hayatasimama kwako kwa jina la Yesu. Laana zao hazitasimama kwako kwa jina la Yesu. Umaskini wao hautakupata kwa jina la Yesu. Utawapateni wao, lakini wewe utakuwa salama na familia yako, utakuwa salama na ukoo wako, utakuwa salama na kizazi chako, utazidi kustawi na kuongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikupe andiko moja. Kitabu kile cha Samueli, Samueli ile Samueli itakusaidia sana. Ile kitabu cha Samueli, Samueli sura yake, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile. Wacha nikupe ile andiko litakusaidia sana. Ile Samueli wa kwanza, tuione Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ya 21 na mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza. Sura ni Samueli wa pili. Taenda kuona hiyo Samueli wa kwanza, Samueli wa pili. Uone namna mambo yanavyokwenda. Uone kwamba Mungu utastawi hata katika magumu, utastawi. Utastawi hata katika magumu ulionayo, utastawi, utaongezeka. Hautaweza kurudi nyuma. Kwa hiyo laana yote itakayotamkwa kwako haitafanikiwa. Amini hivyo. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kufeli, hajawahi kushindwa. Anasema Kulikuwa kwenye ile Samueli wa pili sura ya 21 anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi kwa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yeye yenye damu, na kwa kuwa waliua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni ni kwa na wana wa Israeli. Hapo utaendelea mpaka sura ya 7 upate kisa kizima. Unaweza kuona walikuwa wanapitia laana ya njaa, lakini Daudi alipotafuta uso wa Bwana, Mungu akamwambia chanzo cha matatizo, chanzo cha mateso. Kwa hiyo hakuna laana yoyote itakayo kutumikisha wewe, itakayo kutesa. Kwa nini Daudi aliingia kwenye kwa nini Daudi aliomba kutafuta chanzo? Kwa sababu alijua yeye ni mtu wa Mungu, hawezi kuteswa na laana yoyote. Kwa hiyo Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni walifanya hivi. Kwa hiyo ikabidi aingie kwenye maombi ya kufuta laana zao, na kweli baadaye Mungu akarejesha ahueni, njaa ikatoweka. Kwa hiyo nikutie moyo, wanaloga sana, wanakutafuta sana, wanakuinda sana, nyayo zako wanatafuta, yani kila unapokwenda hatua yako wanawinda sana, wanakutaja kwa maneno mabaya, wanakusema kwa maneno mabaya, lakini nikutie moyo, hakuna chochote, hakuna laana yoyote, hakuna mabaya yote yatakayoweza kufanikiwa kwako. Kuna watu watajifanya wako na wewe, kuna watu watajifanya wako na wewe, lakini baadaye hao hao watachonga, watakugeuka. Hujasoma habari za Petro? Na Petro alimwambia Yesu kwamba nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe, kama wanavyopizana wanandoa kwamba nitakuwa na wewe katika shida na raha, lakini vitu vinapoisha watu wanaanza kukimbiana, hata uaminifu unapungua. Kwa nini? Kwa hiyo unaweza kuona Yesu baadaye, Petro alipoona Yesu hayupo kwenye dhiki, kwenye mateso, yule Petro akaanza kumgeuka. Kwa hiyo katika somo letu zuri, nataka nikutie moyo kwamba hakuna laana yote itakayofanikiwa kwenye maisha yako. Utaendelea kufanikiwa sana, utaendelea kustawi sana. Hakuna yoyote wa kuangusha hatima yako ya mafanikio. Kama umesoma sana, ni wajibu wako wa kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana ndiyo ahadi yake Mungu wetu aliye hai kwamba hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Kumbukumbu la Torati sura 28 inasema kwamba mkono wako utakachotia kitabarikiwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, hatua zako na nyayo zako zitabarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, wewe sio kulaniwa, wewe sio mtu wa laana, wewe sio mtu wa laana, wewe ni mtu wa kubarikiwa. Kwa lazima ujue kwamba laana yoyote itakayotamkwa kwako haitafanikiwa. Kwa hiyo somo letu la ukombozi wa hatima katika wiki tunayoendelea nayo, nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo. Wewe ni mbarikiwa, wewe haurogeki. Kuna watu wakiona mchawi usiku wanaogopa, lakini anasema akaokoka. Wewe umeokoka, unamwogopa mchawi? Ndani yako kunaishi ufalme. Ile waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 anasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu, kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo naye wewe ni mkuu, ndio maana huwezi rogeka. Ndio maana jamaa Balaamu anahangaika kuwaroga Waisraeli, ameshindwa. Baada ya kuwalani sasa anaanza kuwabariki. Kwa nini? Aliyekuwa ndani ya Waisraeli ni mkuu kuliko wote katika dunia. Tunaanza kuogopa nini? Umemwamini Yesu, Yesu ameingia ndani yako. Usiogope. Nikutie moyo, usiogope. Hakuna laana yoyote itakayofanikiwa kwako. Watalani watoto wako, watalani biashara yako, watalani uchumi wako, lakini hizo laana zote atakazonena kwako zitageuka baraka kwako. Laana zote watakazonena kwako zitageuka kicheko kwako. Watakuona ukifanikiwa sana, wataroga huko, alafu akija wanaona zidi kufanikiwa, watasema mtu namna gani? Tunaroga sana, lakini jamaa anazidi kustawi, anazidi kununua magari. Ulikuwa na gari moja, utaongeza gari lingine. Kama ulikuwa na duka moja, utaongeza duka lingine. Kama cheo chako ulikuwa si kidogo, utapandishwa cheo.
Waliopambana usishushwe cheo, waliolani usiku na mchana usipandishwe cheo, utapandishwa cheo kwa jina la Yesu. Natamka kama mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta kusimama mbele yako Alhamisi hii. Natamka baraka na kibali, utafanikiwa sana, utastawi. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea upako huo wa ubarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, hakuna laana yote itakayofanikiwa kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Panapo majaliwa tutakutana tena kesho Ijumaa kwa ajili ya kumalizia somo letu zuri la ukombozi wa hatima. Kwa hiyo kwa sasa nitakwenda kukuombea, tutakwenda kufuta maneno yao yaliyotamkwa kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya biashara zetu, kwa habari ya watoto wetu, kwamba kuna maneno ya laana walitamka, lakini kama Mungu alivyobadilisha yale maneno ya laana ya Balaamu yakageuka kuwa baraka, na sisi tutakwenda kuyageuza maneno yao walioyatamka ya laana kwetu, tutageuza baraka. Kwa tutakwenda kuomba maneno yao mabaya yageuke baraka kwetu. Twende mbele za Mungu, tafutisha maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo na Alhamisi ya leo, ninakushukuru kwa ajili ya neno kwamba hakuna laana yoyote itakayonipateni. E Bwana Yesu, maneno yao ya laana waliotamka kwangu ninageuza baraka. Kama walitamka kwamba sitafanikiwa, yale maneno yao ninayageuza, mimi nitafanikiwa. Kama maneno yao walitamka kwamba sitasoma, maneno yao nayageuza kwa baraka, nitasoma. Kama walisema kwamba nitaishia la saba, maneno yao nayageuza, nitaishia chuo kikuu na kuendelea zaidi na zaidi. Ninageuza maneno yao mabaya kuwa mema. Sema, nayageuza maneno yao mabaya kuwa mema. Haya, geuza, geuza, geuza kwa dakika moja. Geuza, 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 geuza. Omba, omba mama, omba baba, omba kijana, omba mtoto, usinyamaze. Omba, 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 chochea, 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 chochea. Geuza, geuza, geuza laana zao, geuza, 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 geuza laana zao, ubaya wao geuza, geuza ubaya wao, ule ubaya wao uwe wema, yale maneno yao mabaya yawe mema. Geuza, geuza kwa jina la Yesu aliye hai. Ninageuza, nageuza, nageuza, nageuza. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu wa kufaa sana, wewe ni mtu mbarikiwa sana. Hautarogeka, hauta hofu yoyote, wewe mchana, wewe usiku, utalindwa wingi yako, utalindwa utokako. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema amina. Basi kwa kumalizia, shika sadaka yako nikaombe. Sadaka yako itakwenda kubatilisha yale maneno ya laana kuwa baraka. Basi tamka maneno kupitia sadaka yako, yale maneno ya laana yatageuka kuwa baraka. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninatabiri na kufungua mlango wa baraka kupitia sadaka aliyoitoa mpendwa huyu. Mungu, ikalete baraka na kugeuza laana kuwa mema katika jina la Yesu, amen. Kuna namba ziko hapo, utatuma sadaka yako na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi tutakutana kesho asubuhi panapo majaliwa. Amen.